Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Ni asubuhi tena na kipindi kizuri cha Command Your Day. Leo ninao ujumbe kwako we mfanyabiashara, we mtu ambaye unamwamini Mungu kwa habari ya jambo fulani, we ambaye unaamka kwenda kutafuta mkate wa kila siku. Hebu jifunze tabia ya kunyenyekea kwa Mungu na kumlilia Mungu. Tunao watu katika Biblia wakati ambao walikutana kabisa na nyakati ngumu. Unapokutana na nyakati ngumu katika maisha haya, mlilie Mungu. Kutoka 14:15 anasema, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Unapopitia katika changamoto, usiwalilie wanadamu. Watu wengi unaofanya nao kazi wanakuja kukulilia shida. Watu wengi unaoishi nao mtaani, nyumbani, kazini, ofisini, wewe unaenda kuwalilia, unawaeleza shida zako, unawaeleza matatizo yako. Ukimlilia Mungu katika maombi, ukimlilia Mungu, ukamweleza Mungu, atakupa ufunuo. Musa alipata ufunuo wa kutoka kwenye matatizo yake, na wakati ambao alikuwa ameshachanganyikiwa kabisa, kipindi ambacho umechanganyikiwa, inabidi utafute uso wa Mungu mpaka upate ufunuo. Musa alipata ufunuo wa kupiga fimbo, maji yakagawanyika, wana wa Israeli wakapita. Wewe unapitia tatizo gani? Kuna wakati pia Yesu alilia, Lazaro akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Ayubu alipokuwa katika wakati mgumu alimlilia Mungu. Je, unapokutana na nyakati ngumu unamlilia Mungu? Wakati unapokutana na nyakati ngumu unaliita jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na nyakati ngumu unamuita Mungu. Mungu anataka uwe na tabia ya kumwendea kwa machozi. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Warumi 2:11 anasema kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Mungu hana upendeleo. Kama umejitoa, ameyaona machozi yako. Wakati unaenda kutamkia asubuhi yako leo, Mungu atatenda. Unapoenda mbele za Mungu, shuka na kunyenyekea, usijione mheshimiwa, na utaziona baraka za Mungu. Kuna wakati Yesu alilisha watu 5,000, Mathayo 14:16, akasema Yesu alipoona amejaribiwa alitamka neno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unapoomba tamka neno kwa machozi, muonyeshe Mungu jinsi ambavyo umefika mwisho. Muonyeshe Mungu jinsi ambavyo pasipo yeye wewe huwezi kitu chochote. Waibrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Unaamini ni Mungu wa milele? Unaamini ni Mungu wa miujiza? Sasa anza kubadilisha maombi yako kwa kumwendea Mungu kwa machozi. Watu wote waliomlilia Mungu waliona baraka za Mungu, waliona neema ya Mungu. Kama ambavyo Musa alilia. Biblia inasema Mungu anamwambia, mbona unanililia mimi? Kuna vitu vya kuwalilia watu na kuna vitu vya kumlilia Mungu peke yake. Acha kutoa machozi yako kwa mwanadamu. Hawezi kukupa pumzi, hawezi kukufanya wewe uwepo. Yuko aliyeamuru wewe uwepo. Unapomwendea Mungu, unapohitaji chochote, jifunze kumlilia Mungu na utaona neema ya Mungu na utaona baraka za Mungu. Yohana 11:35 anasema Yesu Kristo alipolia kwa machozi ndipo nguvu ya ufufuo iliposhuka kumfufua Lazaro. Kumbuka, maombi lazima yaambatane na ahadi za Mungu zinazohusu tatizo unalolipitia wewe, ndipo utaona nguvu ya Mungu. Daudi alijitia nguvu kwa Bwana. Alipomkosea Mungu, alipomlilia Mungu, alianza kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika nimesema na wewe ambaye umekuwa unapitia changamoto nyingi, umetoa sadaka sana, umefunga sana, Sasa anza kuenda mbele za Mungu kwa machozi. Kama Yesu alilia machozi, nguvu ya ufufuo ikashuka. Utakapolia machozi, nguvu ya ufufuo itashuka kuuisha ndoa, kuuisha watoto, kuuisha familia, kuuisha kila kitu, kuuisha hata karama na vipawa vilivyoachiliwa na Mungu katika maisha yako. Ninakuombea leo nguvu ya kunyenyekea kwa Mungu kwa machozi, na utaziona baraka za Mungu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.